Historia inasema watoto wetu huku kutoka Visiga wanahangaika, mtoto atoke Visiga mpaka akapande ule mlima ende Janguo, watoto wanateseka. Na mimi nikukumbuka watu wengine Bembeza hapa nilikuwa nawasomesha, wengine wanakatisha shule ni kwa sababu ya umbali wa sekondari. Nikamwambia mwenyekiti wa halmashauri, tumepata fedha, tutahakikisha tujenge sekondari nyingine. Na hapa nimshukuru sana afisa elimu wetu sekondari, nyosha mkono juu. Ilibidi tukaziombea maalumu fedha zile, naongea na mwenyekiti wa halmashauri, kwanza tuhangaike, kwanza tupate eneo, mwenyekiti, eneo limepatikana, tujenge sekondari hii mpya. Leo hii ndugu zangu, mwenyekiti wa halmashauri na diwani, nikushukuru sana sana. Katika diwani werevu, wewe ni mwerevu sana sana. Leo hii tumeokoa changamoto ya watoto. Ukifika hapa majengo 7 ni kazi kubwa na ofisi 2. Hii ndio matunda ya uongozi bora. Kizwezwe unatosha na chenji na baki. Ina maana kata hii ni kata ambayo ina sekondari 2. Ni faida kubwa kupata sekondari 2 katika kata moja. Tumeamua kufanya eneo hili liwe na sekondari ya pili. Niwapongeze sana. Mmejenga sekondari nzuri sana. Inaonyesha maamuzi sahihi ya viongozi na watendaji. Naomba niwashukuru sana. Sekondari yenu ni nzuri sana sana sana. Sasa hapa tumepata sekondari. Changamoto kubwa ni kuongeza miundombinu. Hii ndio kazi yetu. Hii ndio kazi yetu. Tutahangaika inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaongeza miundombinu. Mungu atatusaidia. Kama tusaidia kumepata hapa, tutapata na miundombinu mingine. Lakini hata hivyo, afisa elimu wilaya, hakikisha sasa weka utaratibu hata kupata provisional permit waanze kusoma hapa miezi michache ijayo hapa. Hii shule haitakiwi iendelee kubaki hapa. Hai kazi nyingine, walimu wana ofisi mbili watajibana, mkuu wa shule na wenzake watajibana. Najua changamoto ya walimu sasa hivi serikali inaajiri walimu. Naamini tutapata vijana wengine kusaidia hii shule vizuri. Lakini hata hivyo, hapa nitoe maagizo kwa mkurugenzi. Fanya utaratibu, anza kujenga choo cha walimu Watwanzi na Wambigala. Hey, upate matundu mawili, choo cha walimu cha wanawake na choo cha walimu cha wanaume. Hii ni kazi ya mkurugenzi wa halmashauri wa wilaya ya Kisarawe. Na choo hicho kijengwe haraka. Lengo ni kwamba shule hii ianze kufanya kazi. Hatuwezi kufanya kazi walimu wakikosa choo. Kwa hiyo choo kijengwe. Hizi harakati zingine tutapambana nazo, kupata jengo la utawala, jengo la mwalimu, nyumba ya mwalimu, afu baadaye tuhangaike jengo la utawala. Kwa sababu nafahamu hata shule zingine tulianza jengo la utawala hatuna. Lakini tulianza kuvuvuza, tumefika mahala pazuri. Hapa tutahangaikia shule hii. Ile ndoto kusema iwe form 6, inshallah Mungu akijalia tukiweka miundombinu ya kutosha, ni kazi ya wataalamu wetu kusema ombeni sasa extension shule hii iwe form 5 na form 6. Tumehakikisha sekondari zote wilaya ya Kisarawe zimepata fedha kuhakikisha sekondari hizo zinafanya vizuri. Lakini kipindi hichi tumehangaika na ujenzi wa sekondari mpya. Kwanza tulianza harakati ya ujenzi wa sekondari moja inaitwa Kisarawe Sekondari. Nilikuja huko wakati wa kampeni, nikasema Kisarawe tunatia aibu. Ukienda wilaya yote wanasomeka wilaya yao kwa jina la sekondari. Kibiti Sekondari, Morogoro Sekondari, ukienda Arusha Sekondari, kote na Kisarawe tulikuwa hatuna Kisarawe Sekondari. Tumehangaika, tumeshaijenga Kisarawe Sekondari iko pale Kazimzumbwi. Kwa hiyo kipindi hichi tumejenga sekondari hiyo mpya. Lakini tumetoka tumejenga sekondari hapa kata ya Marui. Leo hii inachukua mpaka form 5, sekondari kubwa sana. Kisangile sekondari. Tumehangaika tumejenga sekondari nyingine mpya kule Vihingo. Tumehangaika tumetoka tumejenga sekondari nyingine ya Kitanga hapa. Ukienda Kitanga watu walikuwa wanapata tabu kwenda kule Msingi. Tumejenga sekondari mpya. Tumehangaika tumejenga sekondari nyingine kule Mloganzila, watoto walikuwa Kisopo wanahangaika mpaka kule Makurunge. Tumejenga sekondari nyingine. Naomba niwaambie ndugu zangu wana Visiga, hakuna hata sekondari moja wilaya ya Kisarawe ambayo haijapata uwekezaji wa miundombinu zote zile za wahenga walizosaidia wazee wetu, kina mzee Janguo kule, kina mzee Chanzi, kina mzee Goma, shule ya sekondari ya Chole, yale majengo ya mwanzo sasa hivi tumeyabadilisha, yamekuwa majengo ya kisasa zaidi. Na hata Janguo tumepeleka miundombinu sasa hivi na kujenga mabweni. Lengo ni kwamba iweze kuwa vizuri. Jana nilikuwa na Mzenga, tume extension sekondari sasa ina vijana wa form 5 na form 6.